Tutabomoa nyumba zao na miliki zao tutazirudisha kwa wale wanaostahili. Hili tutalifanya. Kwa sababu nimeona trend pale ofisini kwangu, Mheshimiwa Rais, watu hawa kwa kushirikiana na watumishi wa serikali wa halmashauri kwenye viwanja na huku kwangu, wakishajenga, wakihalalisha kujenga kwenye miliki ambazo ni haramu, halafu wale wataalamu wangu wanaanza kuniandikia makaratasi yaje kwangu ni ili ufute yule mnyonge yule ahalalishiwe huyu aliyejenga juu yake. Nimesema kwa sasa mzee, sitafanya, ila nitatenda dhambi ya kuvunja nyumba ya yule aliyevamia ili miliki ile irudi kwa mwenyewe. Hivyo ndio nimesema juzi na naendelea kusema hapa. Lakini jingine ni kwamba nchi hii kwa muda mrefu serikali imeshindwa kupanga na kupima. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wamejenga katika maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa, kumbe waende wapi? Kwa sababu hiyo wako wananchi zaidi ya 85% wanaishi kwenye squatter pamoja na Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio inaongoza kwa squatter. Kwa hiyo serikali yako ya awamu ya tano na kwa maelekezo yako, sisi tunatekeleza program ya urasimishaji watu ambao walijenga na wanaishi kwenye nyumba zao katika maeneo yasiyopangwa, yasiyopimwa, yale yanayoitwa makazi holela. Serikali ya awamu ya tano imekuja na program ya urasimishaji ili hawa wananchi na wenyewe wapate fursa ya kuishi katika makazi rasmi, kwa sababu ile mitaji walioweka kule ni mitaji mufu, haiwasaidii hata kiuchumi, kwa sababu hawawezi kupata hati. Kwa hiyo sasa tunaendesha zoezi la urasimishaji ili wananchi hao wapate hati, lakini maeneo yao yapate huduma, lakini mwisho waweze kulipa kodi ya serikali. Maana 85% ya waliojenga nchi hii hawalipi kodi ya ardhi. Sasa tumeamua kuwarasimisha ili angalau nao washiriki katika ujenzi na kuweza kulipa kodi ya serikali. Zoezi hilo tunaendesha kwa nguvu sana. Kimara hapa tumeshatoa hati 6,000 na tarehe 27 tunakwenda kutoa hati kurasimisha eneo lililokuwa holela ambalo wanaishi wasomi wakuu Makongo, wakiwemo baadhi ya maprofesa hapa. Tarehe 27 tunaenda kutoa hati na kurasimisha maeneo yale ya wastaafu na wazee wengi walioko kule, ili na wenyewe sasa nyumba zao walizozijenga zitambulike, ziwe na thamani, ziwe na dhamana ndani ya mabenki yao. Hii ni kazi ulionifanya kwa ujasiri sana. Nataka kuhakikishieni kwamba wale wote wanaoanza kujenga sasa kwa mujibu wa sheria. Ni hiyo bomoa bomoa iliyoandikwa kwa matakwimu, haya ni maneno ya kule kule. Sisi serikali ya awamu ya tano tunafanya zoezi la urasimishaji, lakini ni kweli tutavunja kwa wale watu ambao wamewaonea na wamenyang'anya viwanja ambavyo sio stahili yao. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii, lakini nataka nikupongeze tena. Nataka kukuhakikishia kwamba mimi kama miongoni mwa wasaidizi wako tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama kwa kila raia Tanzania kuishi na mafao yote yanufaishe Watanzania wote. Mungu akubariki sana.
Asante sana waziri. Mnaweza mkaona maelezo tena, tunakushukuru kwa kulitolea hili maelezo. Kwa sababu magazeti ya leo bomoa bomoa ya karne, lakini kumbe wanaobomoleshwa ni wale wabaya waliovamia maeneo ya watu maskini, lakini story imetengenezwa tofauti. Na ndio maana nazungumza, ndugu zangu waandishi wa habari, watu wa magazeti, muwe wazalendo, isiwe tu story za kuchonganisha serikali na wananchi. Lukuvi ameeleza vizuri, alizungumza wale waliovamia viwanja vya watu wengine kwa kutumia mabavu ya pesa ni lazima waondoke. Kwa hiyo mngesema wavamizi wa viwanja vya masikini sasa kukipata cha moto, badala ya kubadilisha story. Kwa hiyo nafikiri mnanielewa ndugu zangu, lakini nakushukuru sana ufafanuzi Mheshimiwa Waziri. Jamani, kuna mwingine anataka kuongea? Wamaliza. Haya.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.